Amejua hauko umeokoka. Why should you fake salvation? Salvation is real. You don't need to fake it. Bwana asifiwe. Kama unakaa na unajua you have been faking salvation, let me tell you the truth. Before the devil embarrasses you, make a firm and a strong decision. Mwambie Mungu, nimekuwa ninakupinga chenga, lakini kuanzia leo nitakaa maisha mazuri. Unaweza kujificha hata mwaka mzima, miaka miwili, lakini hutajificha forever. Kama hujaokoka, watu siku moja watajua, huyu dada hakuwa ameokoka. Na shetani atahakikisha siku moja utafanya kitu na ijulikane na kila mtu. Wakati unashtuka na unajua hiyo siku imejulikana, sio hiyo siku umefanya, ni vile umekuwa ukijificha. Na Mungu ni wa neema, anakuambia kila siku just repent and live straight. Ukikataa kabisa, hiyo neema inakuondokea. Utawekwa wazi hivi kila. Sasa si tumekuwa na watu kwa siu na mwisho unasikia ako na mimba. Huwa inatoka wapi? Hiyo mtu alikuwa ameokoka kweli ama alikuwa anatuchezea tu akili? Ama alijaribiwa? Call it whatever you will call it. But let me tell you the truth. You better make a firm decision. Uambie Mungu, I am going to live for you. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuende tukainue mikono yetu ninapokwenda kuongoza hii wimbo ya kuabudu. Na kama unajua kweli kutoka ndani yako haujaokoka, haujawahi okoka, Bwana asifiwe. Usiogope hao wanafunzi. Hao wanafunzi ni wenzako na hawana destiny yako. Lakini yule Mungu anaye kwa siri anajua umeokoka ama hujaokoka. Kama unajua kweli kutoka kwa moyo wako, hata kama umekuwa ukiongoza hata dancers, nimesikia dancers choir, hata kama umekuwa in one of those clubs na unajua kweli haujaokoka, just step out here. We are going to pray with you and we are going to begin a new life. Let me tell you the truth. Salvation is real. Na ni kitu ya lifetime. Bwana asifiwe. Wokovu sio msisimuko. Ingekuwa ni msisimuko hata mimi ningekuwa niliacha kitambo. Bwana asifiwe. But God is able to keep you even many, many years to come. Hallelujah. Amen. Let's lift up our hands before the Lord.
Hallelujah.
Hakuna wa kufanana na